Wanajua, wanaheshimu. Sasa ni changamoto kwetu, kama watu wanaweza kuheshimu maeneo yao hivi, iweje kanisani watu washindwe kuingia kwa staha, washindwe kuingia kwa adabu, wanaingia wanavyotaka? Mimi ni mashuhuda, kuna malalamiko kila sehemu siku hizi, watu wanaingia, sio vijana wa kiume, suruali zimeshuka, akina mama wengine wanaingia na zile nguo za contour na grid reference zimebana, zinaonesha kabisa yani jiografia fulani. Mtu anaogopa wazee wake, baba mkwe wake kuliko Mungu. Sisi kwetu tunaambiwa akina mama hawezi kupita katikati ya mji wa baba mkwe, hawezi. Anaweza kujikwangua hata kwenye ukuta, anapita kando kando. Lakini makanisa leo tumeyaona kama yani nyumba za kawaida sana, vitu ambavyo hata hatuchukui umuhimu. Sasa ndio maana tumesema tamaduni hizi zikichunguzwa, zikionekana zinafaa, zinaweza kukusaidia sana. Kwa mfano, unapoeleza utakatifu wa kanisa, ukirudi kwenye utakatifu wa eneo la wazee wa zamani walipokuwa wanatambika, ukasema jinsi walivyoenda kwa adabu, kwa heshima, hiyo maana ihamishe, kopa maana hiyo ilete kanisani. Kama mimi nilivyotishiwa amani kule, na mimi nikawa makini sasa, kumbe kuna maeneo yanayopaswa kwenda kwa adabu, yanazidi ustaarabu wako, yanazidi umwamba wako, unapaswa kuendea kwa umakini sana, sio pahala pa kupiga.